Awabariki sana kuamua kuja kuabudu pamoja na Roho Mtakatifu. Umefanya jambo la busara kuamua kuja kuabudu pamoja na Roho Mtakatifu, kuabudu pamoja na Biblia. Kuabudu pamoja na Biblia ina maana unaabudu sawa na ilivyoandikwa. Vile ambavyo aliandika Musa wa jangwani ndivyo unaabudu. Sio tu kwamba Mungu anakaa katikati ya kuabudu kwa watu wake, lakini moja ya chakula cha Mungu ni ibada za watu wake. Chakula cha Mungu kusifu na kuabudu ndio chakula cha Baba. Malaika wanaposifu ndio chakula chake. Watu wake wanaposifu ndio chakula chake. Na wewe unajua umuhimu wa kula, sio? Kama huli basi unazoofika. Kama huli unapata unazoofika na unakosa furaha. Kwa Mungu unapomwabudu katika roho na kweli ndio shibe yake, ndio yeye anakula. Ndio maana anakuja anaishi katikati ya sifa za Israeli. Biblia ya Kiswahili inasema anatembea. Biblia, lakini kuna Biblia nyingine inasema anaishi. Tafsiri nyingine inasema anaishi, sio anatembea katika sifa, anaishi. Ndio maana Mungu aliumba watu wake, malaika zake wamwabudu, maana ndio chakula chake. Na ndio maana Mungu miongoni mwa mambo ya kwanza anayosisitiza, ukishakuwa mtakatifu mwadilifu, hatua ya pili kumwamini, ya tatu kumwabudu. Ndio maana ibada za kusifu na kuabudu hazitakoma. Miujiza itakoma, uponyaji utakoma, kuhubiri kutakoma, lakini tukio la kuabudu litadumu milele na milele. Wangapi wanaamini Yesu yupo hapa? Pia wangapi wanaamini shetani yupo hapa? Hata shetani yupo. Yesu yupo na shetani yupo. Tena inawezekana shetani ndio akawepo sana kuliko hata Mungu. Kumleta Mungu kwetu si rahisi, lakini shetani huwa anakuja tena kwa bei poa tu. Kwa Mungu ananunuliwa, basi Mungu ananunuliwa tena kwa dola bilioni 1. Lakini shetani hata ukimpa 100 senti anakuja anakaa na nyinyi. Kwa hata shetani yupo. Ndio maana bado mmekaa hapo na mawazo ya kijinga. Hiyo ni ishara kwamba shetani yupo. Lakini yazuru nini? Ila hapa anakuwepo chini ya amri. Hayuko huru. Biblia hujasoma, maandiko yanasema walipojihuzunisha takatifu shetani naye alikuwepo. Si umesoma? Ninapokwenda kwa Baba, yeye naye anakuwepo. Mungu alipoita baadhi ya viumbe vyake waje ili wamsaidie kazi, shetani alikuwepo. Kwa sababu mimi nitakusaidia, hawa hawezi, mimi nitakusaidia. Nitume mimi niende nikakusaidia kazi. Lakini maandiko yanasema walimshinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wao. Usiku umeendelea na mchana umekaribia. Usiku umeendelea na mchana umekaribia. Kumeanza kupambazuka. Kumeanza kuwa asubuhi. Baada ya kiza kinene cha tangu tumezaliwa, sasa kumeanza kupambazuka. Na ndio maana umeanza kuipenda Biblia. Hiyo ni ishara mchana umekaribia. Ndio maana kwenye moyo wako bado kuna matumaini na kuna furaha. Hiyo ni ishara kwamba mchana umekaribia. Hayo machache machache usiyapuuze. Hiyo ni ishara kwamba mchana umekaribia.
Changamoto hazitaisha mpaka siku parapanda inalia. Na ndio maana nguvu zako nyingi wekeza kwenye kuomba na kumwamini Mungu na kuyatenda aliyokuamuru uyatende. Haleluya. Haleluya. Ndani ya watu wanaokuzunguka, ndani ya mioyo yao kuna mengi mabaya, sio wote, baadhi yao akiwa na nguvu nyingi. Ndani ya mioyo yao wamehifadhi mengi mabaya juu yako usiyojua. Mwambie Baba, niokoe yaliyojificha ndani ya mioyo ya watu kuhusu mimi. Niokoe, mengi siyaoni, lakini Mungu niokoe na mengi yaliyojificha ndani ya mioyo ya watu. Nitetee dhidi ya ubaya ulio ndani ya nafsi za watu dhidi yangu. Nitetee Baba, nitetee. Mimi duniani natembea kama kipofu, macho yangu ni wewe. Siwezi kuona yaliyojificha ndani ya vilindi vya mioyo ya watu. Wacha shetani, watu hawa watu ambao mara nyingi wamekubali kuwa mlango wa shetani dhidi yangu. Mengi siyaoni. Uliniumba, katika uumbaji wako uliniwekea mipaka ya kuona, lakini Mungu wewe unaona kuna mipaka ya kuona. Nisaidie, kwa maana nataka nikutumikie. Amen. Amen. Iko mipango inapangwa kunisukuma ili nianguke. Baba, naomba unishike mkono, nifanyie wepesi, niondolee stress, msongo wa mawazo ambao umenikumba kutokana na mabaya mengi ya dunia. Stress hizi zitatokaje kwenye maisha yangu Baba, unajua, lakini ziondoke. Nataka nifunguke ili niendelee kutunza watoto, kuwa baraka kwa nchi hii. Mungu nisaidie. Kwa nini? Kwa sababu mchana umekaribia. Usiku umeendelea, mchana umekaribia. Mungu Baba anakwenda kutuonekania. Kama hukumu, hukumuni hukumu ya haki. Maana Mungu hahukumu kama unavyo, ajapo hukumu anaotoa hukumu ya haki. Mambo si hukumu kwa kuyatazama kwa macho ya nyama. Mambo ya hukumu ama kupitia Biblia ama nguvu ya imani. Dunia itazame kwa mtazamo wa Mungu. Vile Mungu anatazama dunia, na wewe itazame hivyo hivyo. Usitazame kwa mtazamo wako wewe. Mwambie Baba, nisaidie kuiona dunia unavyoiona wewe. Mambo unayaona unavyoona wewe Mungu. Ukifika hapo utaungana na mimi kwamba mchana umekaribia. Ukimshika sana Mungu huyu sana sana, watashindana sana, hata watawaza wamekushinda, lakini kamwe hawatakushinda. Wao wataona wamekushinda kwa maana wanakutazama kwa macho ya nyama, lakini kumbe kule ndani kule bado mishipa ya uzima inapumua, inafanya kazi. Aliyesema utashinda si mtu, hata aseme uongo. Aliyesema utashinda si mtu, Si mwanadamu hata ajute, hata ajute. Ni Mungu aliyekula kiapo kwa Daudi kwamba Daudi, kamwe sintokwambia uongo, kamwe. Nimesema hakuna yoyote chini ya jua atakayebishana na utashi wa Mungu Baba zidi ya wewe, zidi ya wewe, zidi ya wewe. Tumesema hapa Jumatano na Ijumaa, Zaburi 68, Daudi anasema nazama kwenye matope, nimelia mpaka nimezoofika, maji mengi yananigarikisha. Alipita Daudi wakati mgumu wa kwanza wewe. Biblia soma vizuri, soma vizuri, utapata fursa na ujasiri wa kumzomea shetani kwamba wewe si wa kwanza kupita kwenye Daudi anasema nazama kwenye maji mengi, maji yamefika shingoni, nalia, nimezoofika kwa kulia, kwa kuomba. Mungu, hata lini utanyamaza? Daudi mwenye historia iliyotukuka ya kuletea Israeli heshima kwa kumpiga Goliath. Lakini fika mahala ilikuwa ni saa ya mamlaka ya giza, maji aliamuliwa kusomba heshima ya Daudi, akaomba. Pale mbele ukisoma anasema asante Mungu Baba, maana umesikia dua yangu. Sasa Biblia haisemi aliomba kwa muda gani, kwa muda alijibiwa. Huenda ilikuwa baada ya miaka mitatu. Maana imeandikwa ile. Inabona andiko ukurasa wa kwanza na wa pili ilipita miaka 7. Lakini hapa anasema ninazama katika maji mengi, analia. Kurasa 3 analia, 3 analia machozi. Anaugua. Lakini pale mbele ukisoma 70 78 anasema asante Baba, maana ulisikia dua yangu ukaniokoa na mtesi na adui. Adui alitaka nisukume, lakini Baba ukanishika mkono. Yo yo yo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Hata maana hii. Haleluya! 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 Ndio maana anakaa mtu wa Mungu, ndio maana mtu mmoja, maana tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. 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 Mmoja manabii mahiri anaitwa Mika anasema, adui yangu usifurahi niangukapo, maana simama tena. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Mmoja manabii Mika anasema, adui yangu usifurahi niangukapo, maana nitainuka tena. Yo yo yo, asante Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda, nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu Nabii Mika, sema kwa sauti wewe mheshimiwa. Nabii Mika. Haitoshi. Nabii Mika. Nabii Mika. Nabii Mika. Nabii Mika. Makofi kwa baba. Mika nabii anasema, adui yangu usifurahi niangukapo, maana ndainuka tena. Adui yangu usifurahi ninapoanguka, maana ndainuka tena. Kwa hiyo mheshimiwa, hata kama mazingira, unajua mazingira ni kitu mtambuka, ni kitu kikubwa sana. Mazingira ni taa, ni watu, ni wanyama, ni miti, ni kila kitu. Mazingira, tukiongea mazingira inahusisha vitu vingi sana. Kwa hiyo hata kama mazingira yanaashiria wazi umeshindwa, Baba asemage uongo. Mchana umeendelea, usiku umeendelea na mchana umekaribia. Miongoni mwa mambo yanayoongoza dunia na kushika ulimwengu yako mengi, lakini miongoni mwa hayo ni maungamo, ni manuizo, ni maapizo. Baba alimwamuru Musa na kumwelekeza miongoni mwa mambo ambayo atayasema mwisho wa ibada. Anaambia, utamwambia Haruni atakuwa anaweka fahari ya jina langu juu ya Israeli kwa kusema. Haya ndio ambayo Haruni atayasema wakati wa mlango wa kanisa unafunguliwa wa hekalu, watu kurudi kwenye makazi yao. Kabla hawajatoka, Haruni atakuwa anasema, E Israeli, Mungu akuangazie nuru za uso wake, za uso wake. Uko uendako Baba akupe kibali uingiapo na utokapo. Kila ofisi utakayoingia uwe na kibali. Hayo kwa lugha ya leo tunasema rahisi ni manuizo. Haruni ananuiza. E Israeli, Baba akuangazie nuru za uso wake, akupe kibali uingiapo na utokapo. Nenda ufanikiwe. Na kuna watu wananuiza leo kwa mahesabu kalenda ya kibinadamu, kesho ni siku mpya Jumatatu. Kuna watu siku nyingi Jumatatu wameshaikamata kwa mipango ya zaidi ya kuandika, lakini pia katika ulimwengu usioonekana, wale mababa katika familia, koo zao, makabila yao, jamii yao, wameshanuiza kwamba wiki hii itakuwa ni wiki ya Wachaga tu, wiki hii itakuwa ni wiki ya Wahindi, sisi Wahindi tu, ya Wahindi tu. Jate jate umeme sabtono kere kita, wanaruiza ndio watu waona kwenda wanaruiza. Lakini ukitaka muone Mungu unapoabudu, tuliza moyo kwenye kichwa kuleta. Haleluya. Sasa huko duniani huko kila mtu ananuiza vya kwake kwenye ibada kama hii. Wananuiza. Hakuna jamii haina manuizo. Kama sio huyo basi kule kule kwenye kitovu chao wananuiza. Wamarekani wananuiza kuhusu Amerika. God bless America. Imekuwa super power duniani zaidi ya China. Wanafanya hivyo katika mambo ya sayansi ya dunia kawaida mikono, lakini katika ulimwengu wao wa roho wananuiza kuhusu Amerika. Wachina wananuiza kuhusu China kwamba Wachina wote walioko Tanzania, wote walioko Africa wawe kichwa. Yaani Mwafrika akimwona Mchina kama ameona Mungu hivi. Lakini manuizo yote kwa taarifa yako ambao watu wamenuiza juu yako, yoyote yale, yoyote yale, ibada ya leo unapoenda Jumatatu ya kesho, haya ambayo nanuiza mimi hapa juu yako ndio atakayosimama na kutawala. Haya ambayo nanuiza mimi hapa ndio atasimama na kutawala. Ndio itakuwa ajenda inayozungumzwa katika ulimwengu wa mwili na roho. Haya ninayosema hapa.
Haya yatafyonza nguvu ya manuizo yote ya Japani, ya China, ya Wanyiramba, ya Wasafwa, ya Wakinga, ya Wachaga. Yatabaki manuizo tu yaliyoshikamanishwa na uwezo wa jina la Yesu. Manuizo ya kabila, ya ukoo hayatafurukuta. Amini pamoja na mimi, na Roho Mtakatifu atakusaidia, kwa sababu mchana umekaribia. Mchana umekaribia. Haleluya. Manuizo yote wewe utaona kesho, ambapo yani kesho wewe utaona biashara yako ambayo utakuwa kama unafanya biashara, utaona kesho. Hata kama watu hawakutambui, usivunjike moyo. Mungu anakutambua. Hata kama watu hawakutambui, usivunjike moyo. Madam Mungu anakutambua, iko saa, iko siku, watake wasitake, watasema shikamoo. Kwa sababu hakuna yoyote atakayepingana na utashi wa Mungu juu ya maisha yako. Ndio maana Baba amekuleta hapa tuabudu pamoja na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu ninaona. Watu wa Mungu ninaona. Mimi sio miongoni mwa watumishi vipofu wasio na macho. Nina macho, ninaona yajayo. Nina macho ya rohoni, ninaona yajayo. Mimi sio miongoni mwa watumishi vipofu ambao wanatengeneza unabii. Hapana, mimi ninaona. Ninaona yanayojiri. Najua kusoma alama za nyakati kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Najua kusoma alama za nyakati kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na yajua majira ya kujiliwa kwako na Baba. Najua kwamba sasa mchana umekaribia. Haleluya. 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 Ninaona, ninaona, ninaona yale ambayo Baba ameyakusudia juu ya maisha yako. Ninaona, ninaona. Unabii sio tu kutabiri. Unabii ni kuyatenda yasiyowezekana kwa mwanadamu. Manabii wote waliyanena mambo ambayo kibinadamu hayawezekani. Ndio unabii. Unabii ni zaidi ya kutabiri. Ni kuyanena mambo ambayo kibinadamu hayawezekani. Ninaona watu wa Mungu, ninaona. Tena ninaona bila chenga. Na ndio maana siku zote nimekuongoza kuwazomea maadui, maana waoni. Kutokuona sio dhambi, ni mapungufu. Hata msaidizi wa Elisha alikuwa haoni, lakini Elisha alikuwa anaona. Kwanza aliona zaidi, lakini mwanzo alianza kuona kwa imani kwa njia ya maombi. Haleluya. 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 Sijawahi kuona mimi tangu nimeanza kuhubiri Injili mtu yoyote ambaye kwa moyo wake wote akashikamana na huyu Mungu akaibika. Mtu yoyote akishikamana na huyu Mungu, sijawahi kuona akianguka chini na akiachwa. Hata kama akianguka tena mara saba huinuka tena katika jina la Yesu. Hata kama akianguka, madam kashikamana na huyu Mungu huinukaga tena. Watu wa Mungu mlioko hapa, ninaona. Ninaona. Mengine naweza nikayasema, mengine siwezi kuyasema. Ambayo nikayasema ni kwamba mchana umekaribia. Nimekuwa maneno haya nikiyasema Sasa hata nikiamua kuyasema bado Roho Mtakatifu ananihimiza kuyasema tena. Maana bila kusema mifupa haitapata nyama. Kwa hata nilipoamua kusema nisiseme tena, Roho Mungu ananihimiza. Ukipanda kwenye mimbari sema tena. Kulihitaji moyo wa kimapinduzi wa Hezekia. Moyo kama mtu mwenda wazimu hivi, wanasema watu kama mtu umevuta bangi hivi, kuanza kuongea na mifupa isiyo na nyama iliyokufa mamilioni ya miaka, haina nyama, imeparaganyika. Baba anasema Hezekia, unaona nini? Anasema naona mifupa, naona mifupa, naona mifupa, naona mifupa. Baba naye anajifanya kama hajui. Baba anauliza, je, mifupa inaweza kuishi? Hezekia ananyenyekea. Baba, unajua wewe. Wewe wajua, mimi sijui. Mimi sijui. Haleluya. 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 Baba akamwambia mifupa hii inaweza kupata nyama, lakini kuinuka kwake ni mchakato. Haitainuka yote. Lakini wewe wajibika kwa nguvu ya imani. Sema na mifupa. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanamuona Hezekia pale kwenye bonde la mifupa, walimuona kama amechanganyikiwa, huyu anaongea na maiti, anaongea na marehemu. Upako, urokole, maombi. Hezekia akatabiri, akanena, naona magari mnani, yenye mifupa naona mmevaa nguo, yenye mifupa naona mmesimama, yenye mifupa naona mnatembea, yenye mifupa naona mnasafiri, yenye mifupa naona mnatembea. Hey, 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 hey. Mifupa naona mnasimama, naona mnatembea. Mifupa ile after time ikaanza kusimama. Hezekia anasema juu ya mifupa, anasema juu ya mifupa, skeleton na mifupa. Kapa anaposema ukaja upepo. Yule nabii mtu wa Mungu anasema tu, ndani ya ule upepo mzito, upepo ukapita, upepo ukakaa kimya, mifupa ikaanza kusagizana, maana kichwa kilikuwa kulia, mguu kulia. Hezekia amesema sana mpaka mbavu zinauma. Mama tu mtu mkusema, baba anasema endelea kutabiri, endelea kutabiri, endelea kutabiri, endelea kutabiri, yo yo yo, katika jina la Yesu aliye hai. Hezekia akaendelea kutabiri, akatabiri, upepo ukaja tena, mifupa hatua ya pili ikasimama. Yo yo, katika jina la Yesu. Yote kwa kila aminiye, yote yanawezekana. Baba akamwambia Hezekia, sasa mifupa imesimama, endelea kutabiri, tabiri, tabiri. Nami nasema Yawe, nakupigia saluti Baba, nanyenyekea, endelea kutabiri. Tungeweza kusema Baba, kile nikitabiri watu wananicheka, kile nikitabiri watu wananipinga. Achana na ajenda za watu wasioamini. Wewe timiza wajibu wako wa kitalanta. Tabiri. Hezekia akatabiri tena. Hey, naona mnapata nyama, naona nyama zinakuja, naona mishipa, naona mishipa inaumbika, naona mtu anguka. Alipotabiri tena, maandiko yanasema ukaja tena upepo kwa mara ya tatu. Mifupa ile ikapata nyama, ikapata nyama, lakini bado ni wafu. Baba akasema endelea, usirizike na Baraka ndogo ndogo za gari 2, 3, 5, unapata kiburi, unaacha maombi, pumbavu. Endelea kumwamini Mungu. Una gari moja, una nyumba mbili, kiburi, hutaki maombi tena. Endelea kumwamini Baba, maana uko duniani. Ukifanikiwa, endelea kumtafuta Mungu. Usipofanikiwa, endelea kumtafuta Mungu. Mambo yakiwa bambam, endelea kumpenda Mungu. Mambo yakiwa shagala bagala, endelea kumwamini Mungu. Hezekia tabiri. Haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo nasikia kutabiri. Nikisema mchana umekaribia, yo yo yo. Asante Mungu wangu. Mchana umekaribia. Mchana umekaribia. Yo, asante Yesu. Hakuna kuzuia. Mchana umekaribia. Baba Mungu wa Ibrahimu anakwenda kutenda makuu ya ajabu. Ile bahari ya Shamu inakwenda kuwa njia. Bahari inakwenda kuwa njia. Bahari inakwenda kuwa njia. Bahari inakwenda kuwa njia. Yaliyoliwa na palale na nzige na madumado, oh, yanarejea. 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 Haleluya. Wasioamini somea. Oh, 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 oh. Kwa jina naomba ukae. Maandiko yanasema usinyamaze, paza sauti yako. Itamkie mema Yerusalemu, maana Baba amekusudia kutenda mema. Baba, maneno yenye mafuta ya mtu wa Mungu yanaumba. Tabiri maneno yako yanaumba na kwenda kurudisha heshima ya Yerusalemu kwa jina la Yesu aliye hai. Hii ni nyakati za Elisha. Maandiko yanasema habari ya Elisha ilisambaa, watu walikuwa watambui uwepo wa Elisha katika nchi ile. Lakini Mungu wa ajabu aliingia nchi ya Shamu kupitia binti mdogo tu wa miaka 17. Ile nchi ya Shamu ina mtu mkuu wa majeshi anaitwa Naaman. Ni mtu ameletea heshima nchi yake sana. Alishinda vita vyote Naaman, lakini alikuwa na ukoma. Nasema mtu wa Mungu, hata kama una matatizo makubwa kiasi gani, naomba usiogope. Naitwa Anton Thomas Lusekelo. Baba aliniita kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto watoto wako. Hata kama una ukoma, iko damu ya Yesu. Hata kama umerogwa, iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu. Iko nguvu yenye upako, sema amen. Maandiko anasema yule binti akaambia mama muhusika, mama, huyu mume wako mkuu wa majeshi, laiti angelikuwa anakaa nchi nilikotoka, angelifunguliwa. Nchi nilikotoka kuna mtu Mungu amemuinua, anaitwa Elisha. Alikuwa anakaa chini ya upako wa Elia. Ule upako wa Elia wote Mungu Baba ameachilia juu ya Elisha. Angelikuwa anakaa nchi ile, huyo baba angefunguliwa. Mtu wa Mungu ulioko hapa, nimeweza kusema maadamu uko mwana wa Mungu, nipe utashi, nitakusaidia. Nipe utashi wa imani, mafundisho, Roho wa Mungu atakusaidia. Roho wa Mungu atakusaidia. Biblia inasema, oh, Naaman akaongea na mfalme wa nchi ile kwamba ongea na kiongozi wa nchi jirani, nasikia katika nchi yao kuna Mungu. Sikiza mtu wa Mungu, hata kama watu wamekusahau, oh, mchana umekaribia. Mchana umekaribia. Hata kama leo bado watu wanakuona ni wa maana, iko siku akikusahau. Kumbuka mahubiri ya leo mwezi wa 8 tarehe 3, chifu alisema Mungu hawezi kuniacha. Haleluya. Haleluya. Biblia inawataja watu watatu. Daniel alisahauliwa na mfalme Belteshaza, hakutambuliwa. Yusufu Mwebrania alisahauliwa ndani ya gereza. Na sasa inamtaja tena Elisha, mkuu wa nchi hatambui katika nchi ile kuna miguu ya mtu anaitwa Elisha iliyobarikiwa.
Sikiliza Biblia ilivyokuwa nzuri. Mfalme wa Israeli akaita wakuu wake wa majeshi, tazameni mfalme wa Shamu anataka vita. Anazungumza habari ya mimi kutibu watu. Tangu lini nikatibu watu? Tangu lini nikatibu watu? Tangu lini nikatibu watu mimi? Habari zikaenda, Elisha akamwambia mkuu wa nchi aweke manyanga chini, mwambieni Naaman akatishe kule aje mahali niliko. Aachane na huyu mwanasiasa, yeye apite kule aje ani. Sema neno na mtumishi wako atapona. Hawa ni watu wawili tofauti. Mmoja anamwambia Yesu, sema neno nami nitapona. Yo yo yo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mtu wa Mungu. Sikiliza maneno mazuri. Mazuri kwa maana ni ya Biblia. Sikiliza. Biblia inasema simba huwa haungurume kama kuna mawindo. Ukisikia mahali baba anasema, jua kuna matokeo. Sasa manabii walipojua saikolojia ya ushirikina na ramli, kwamba watu wanapenda ramli sana, ndio maana wanakwenda kwa waganga, na wao wakaanza ramli na zimesaidia, wamejaza makanisa yao sana, lakini katika njia ya ubatili. Na kazi yoyote ambayo imesimama kwa ubatili itaanguka kwa ubatili. Kwa maana amini usiamini, unaweza kudanganya watu wote kwa wakati fulani. Alisema Nixon wa Amerika. Unaweza kudanganya watu fulani kwa wakati fulani, na unaweza kudanganya watu wote. Unaweza kudanganya watu kwa wakati fulani, lakini huwezi kudanganya watu wote kwa wakati wote. I repeat. Unaweza kudanganya watu fulani kwa wakati fulani, lakini huwezi kudanganya watu wote kwa wakati wote. Na madhabahu yoyote ambayo inaongozwa na uongo, uongo ni tabia ya kuchosha. Uongo ni tabia ya kuchosha. Alafu watu ni wale wale. Liye tukio baadaye, ukishaongea watu 100, 200, 300, tayari kule kunaanza kuwa na kuna liki. Maana huyu atajua nilimpata kwa unabii wa uongo, nilimwekea ilizi, alifikiri ni Mungu, kesho ule, kesho baadaye, kumbe na mimi. Kwa hiyo kazi yoyote ambayo imesimama kiubatili itaanguka ubatili. Kwa nini nasema haya? Nasema haya ninapozungumza habari ya Elisha. Usizani ujumbe huu naongea na Nadali, naongea na Mungu, anaongea na wewe. Usinilazimishe hapa nianze sarakasi za uongo za kusema simama, naona rahisi, very rahisi, rahisi. Naona kaburi. Si rahisi tu. Lakini dhamira yangu je, naweza kuidanganya? Dhamira yangu inaniambia, maana dhamira ni sauti ya Mungu ndani ya kila binadamu. Inaniambia mzee upako wewe ni muongo, wewe ni jenezi. Na waongo hawatarithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya Naaman, ni Mungu anatumia kivuli cha Naaman kusema na wewe kwamba hata kama, hata kama, hata kama iko nguvu ya damu ya Yesu. Hata kama iko nguvu ya damu ya Yesu. Elisha akaambia Naaman, pita kule. Bwana akapita. Tajiri ana farasi zaidi ya 30 moja nazo, magari ya kifahari na dhahabu tele na mavazi ya zambarau tele, kuu wa majeshi ya nchi. Elisha anakaa kwenye nyumba kitembe tu cha mbavu ya mbwa. Naaman anasikia sauti, mwambie huyo aende Jordan, huo mto jirani, aende ajichove mara 7, ndio atafunguliwa. Namna akauliza, anasema nini? Anasema nenda Jordan.
Huu ni ukosefu wa adabu kiasi gani? Ndio maana kwa Mungu usiende na gia, usiende na ajenda, utapigwa na matapeli, manabii matapeli. Usiende na ajenda kutaka ramli kanisani, utapigwa, utaibiwa, utapigwa, utaibiwa. Shida zako itakuwa ni fursa ya wengine, maana wanajua una matatizo, watakuuliza unabii. Tunaona kwenye familia yenu kuna mtu kuna makaburi 6. Kuna mtu hapo kwenye nyumba yake kuna makaburi 6 hapa. Na unajua huyu ni Muhaya. Kwa hiyo kuna makaburi 26. Kuna Muhaya ambaye kwa kuna makaburi 26. Wahaya waliuawa na Idi Amin, waliuawa na ukimwi. Hakuna makaburi 26 kwa Wahaya. Naona makaburi kwenu. Ni kweli tumekufa 30. Ni sawa, lakini wewe utapigwa. Elisha, Naaman alikuwa na ajenda yake. Ukienda kwa baba, sema baba, sema nami. Nena kama utakavyo, mtumishi wako nasikia. Wewe tafuta uponyaji, njia mwachie Mungu. Usiende na maajenda mheshimiwa. I'm senior my daughter. Usiende na maajenda kwa manabii wa uongo, utapigwa. Utaibiwa. Hisi kibibilia nabii ni jina kubwa sana. Usifanye makosa ya Naaman. Ukija mbele ya Mungu, mwambie Baba, njia nakuachia wewe. Sema na mimi. Baba, njia nakuachia wewe, sema na mimi. Halo. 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 Naaman akasema siwezi. Siwezi mtu huyu hata kuniona kunisalimia, haja kunisalimia, sitaki. Sitaki hata kusikia, narudi kwetu. Pumbavu sana huyu. Usifanye hivyo. Nyenyekea. Mungu, neema ya Mungu ipo kwa unyenyekevu. Unyenyekevu ndio amefunikwa na neema ya Mungu. Wewe ndiye kuamini Mungu yupo. Lakini namna Mungu atakusaidia mwache yeye. Endelea kugaragara nywani mwake. Endelea kugaragara nywani mwake. Endelea kularua mavazi nywani mwake. Larua mavazi yako kwa kuomboleza, kwa kuimba, kwa kulita, kumuita jina lake, huku ukimwamini. Lini, kwa njia gani, mwache yeye. Wewe beba tabia zake, ni Mungu wa upendo. Ananiwazia mema. Maana hata wakati mwingine Mungu hakujibu mambo kwa sababu anakuficha, bado anakuandaa. Anakuandaa ili majukumu ukipewa majukumu hayo uyatende barabara. Anakuandaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiseme kuwa mnyenyekevu, Mungu yupo atakusaidia. Naamani aliondoka na farasi wake kwa hasira, anarudi Shamu kwao. Ndio maana mtu wako wa karibu, tazama nani yu karibu na wewe. Bahati Naamani alikuwa mtu wake wa karibu ni mtu amekuwa kiufahamu. Akamwambia, mzee, huyu mheshimiwa hajaongea jambo kubwa. Ukikaa na mrafiki mjinga atakushauri ujinga siku zote. Atakuwa anaweka pilipili kwenye kidonda siku zote. Sio tu kanisani, kokote kule. Nimesema mara nyingi, watu wanaokuzunguka wanaweza kusaidia ukainuka au ukashuka chini zaidi. Mtu atakwambia ujinga tu kwamba ati ni vizuri sana ukasikiza ushauri, lakini we sasa sikiliza ndani, sikiliza ndani. Hujasikia tunasema hivyo? Mshauri, wewe sikiza ushauri, lakini hasa sikiza moyo wako.
Hivi ni kweli mimi naongea na Shaddai afu unamwambia asikize moyo wake, unamtakia mema? Ni kweli? Hivi kweli mimi naongea binti yangu pale Angela sijui nani yule, afu unamwambia sikiza ndani, ni kweli? Hivi ni kweli mimi naongea na Salome, naambia Salome usiende Mbeya, huu msimu ni wa mvua, unaambia Salome sawa, lakini sikiza ndani, ni kweli? Hivi ni kweli? Tunasema hivi, sikiliza ushauri, lakini sikiliza ndani kunasema nini. Lakini kujua ndani, huku ndani kunasema mambo sawa sio sawa, kioo cha kweli cha kujitazama ni Biblia. Uko sawa au uko sawa, Biblia ndio itakueleza. Sasa ukikuta mjinga atakwambia wewe sikiza ndani, hiyo ni roho ya uasi. Hakutakii mema mtu huyo. Wewe inawezekana mtu mzima anakushauri, mimi nimelima pamba miaka 7 nilipata hasara, usilime pamba, lima korosho, unambisha sana, sikiza ndani. Asisikia la mkuu vunjika. Utu uzima ni nini? Ya kale wanasemaga yanuki waongo ni dhahabu. Ya kale sema ama. Sasa huyu bwana akamwambia Elisha nani Naaman, mbona huyu ameongea neno jema? Amesema nikaoge tu mwenyewe kule, tembea na Mungu. Hajasema chochote kibaya. Amesema nenda Jordan, tembea mahali penye uwepo wa Mungu, utafunguliwa. Tembea na wingu la Yesu, utafunguliwa. Tembea na nguvu ya maombi, utawekwa huru. Zama kwenye Biblia, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Zama, zama. Haleluya. Njozi hii hata kama ikichelewa, ingoje, ingoje, ingoje. Hii njozi hata kama ikichelewa, ingoje, ingoje, bali inafanya haraka ipate kutimia. Hajaongea mabaya huyu mtu, amesema nenda Jordan nikajichoze mara 7, utauona ukuu wa Mungu, utauona uwezo wa Baba. Naaman akamwangalia mshauri wake, akaangalia kwa Elisha, jamaa wala hashtuki nabii. Akaangalia, akameza mate Naaman, sana nadhani kuna ukweli. Sasa kuna ukweli. Ndio maana nasema mchana umekaribia, usiku umeendelea, mchana umekaribia. Haya maneno ambayo nayasema hapa Jumapili ya leo ni roho tena ni uzima. Pendwa, hata kama juu yako kuna uchawi, utapukutika lazima, lazima. Yo yo yo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja wiki iliyopita nilimpigia siku mara ya kwanza simu saa 10 usiku. Tukaongea naye. Kesho yake nikamuota amefanikiwa sana. Nikamwambia bwana, mimi sio moto ndoto sana, lakini nikiwa ndoto naona hii nimeota umefanikiwa sana. Yule mheshimiwa ananiamini kama unavyoniamini wewe. Akashangilia kwa simu. Basi. Yaani kuna mambo Mungu ametenda mwaka huu. Sitaki nishuhudie, aliyokushuhudia mwenyewe. Kwa kuwa jambo lilikuwa zito, akaambia na mke wake. Mke wangu wewe mzee upako ameona maono. Mke akasema sijui kama ni kweli. Mke wake naye anasali hapa, naye muumini wangu. Akamwambia haiwezekani, mimi haiwezekani. Bwana, wanaamka asubuhi, ile jambo likatendeka kwa asilimia 99.9. Akamwambia mke wake, mke wangu, umeona? Umemwambia mzee upako? So, unaona wanawake kwa wenyewe. Umemshinda mzee upako? Sasa hiyo mambo ya mzee upako niache mimi na wewe usisema haiwezekani, ukasema ni wajinga wenzako. Mchana Umekaribia. Mchana umekaribia. Mchana umekaribia. Oh, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Mchana umekaribia. Sema amen. Unajua ushuhuda una nguvu, watu wa Mungu. Ushuhuda ndio ulimpiga Goliath. Goliath alipigwa kwa nguvu ya ushuhuda. Ushuhuda ndio uliwafanya Wafilisti wang'ake kwa uoga. Wakasema Israeli wana miungu hodari imekuwavusha bahari ya Shamu miaka 40 iliyopita. Enyi Wafilisti, mkifanya ajizi dhidi ya miungu ya Wayahudi mtakuwa watumwa wao. Ulikuwa ni ushuhuda wa matendo makuu ambayo Mungu aliwatendea Wayahudi. Kwenye ansadi ya utawala wa Filisti iliandikwa, taifa jirani, taifa adui limekupita kwenye bahari kinyume na sheria za asili. Sheria za asili zinakataa bahari kuwa njia, lakini hawa watu wa Adonai Elohim, watu hawa wa Adonai Elohim walipita bahari ya Shamu yo yo yo, katika jina la Yesu Kristo. Walipita hawa bahari ya Shamu kama wanapita nchi kavu. Maandiko yanasema shuhuda za baba zinatisha kama nini. Huyu mtu ambaye nimesema habari zake ataweza kushuhudia mwenyewe, maana ni habari nzito. Kila atakayesikia hapa atatiwa moyo na imani yake hapa itakuwa kubwa. Lakini ilikuwa ni habari ya kweli, imekaa katika mioyo, ndani ya mioyo ya nchi watu wa Yeriko. Rahabu kahaba anawaambia wapelelezi, tumesikia ushuhuda za maisha yetu miaka mingi 40 iliyopita, nikiwa bado msichana mdogo, Mungu wenu Adonai Elohim Baal Elahai Meshiacha Shilo El Hazak, katika jina la Yesu Kristo. Oh, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Watashindana, watashindana, lakini hawatashinda. Mchana umeendelea, yo yo yo, usiku umeendelea na mchana umekaribia. Haleluya! Yale maombi yangu ya mwaka 88 87 hayatazama poza, hayatazama poza, hayatazama poza. Haleluya, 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 haleluya. Oh, oh, oh. Nina nguvu leo kama vile jana milele. Oh, oh, oh. Kama vile jana nina nguvu leo milele. Oh, oh, oh. Kama vile jana Oh, shangwe kwa Yesu. Oh, shangwe kwa Yesu. Haleluya. Oh, shangwe kwa Yesu. Ibada kwa Yesu.
Mwenye nguvu namna hii, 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 mwenye nguvu namna hii. Sijao, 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 sijao. Mwenye nguvu namna hii, mwenye nguvu namna hii, mwenye nguvu namna hii, namna hii, mwenye nguvu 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 namna hii. Sijao, sijao,
Mzee wa Upako, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chifu Mwampembe, Antony Lusekelo. Mungu amemteua kuinua watu hapa duniani kiuchumi, kiafya, kifamilia, kwa neema aliyopewa na Mungu kukufungua hapa duniani na uurithi ufalme wa mbinguni. Usikose kufuatilia mafundisho haya ya neno la Mungu kutoka kwa mkongwe wa Injili Tanzania, Antony Lusekelo.
Ya kwamba